Wale wanafiki wa kisiasa, wale nimeita political scavengers, political scavengers who have no plan, who have no agenda, who have no vision for Kenya. All they have are insults, propaganda na mambo ya matusi, wakizunguka wakisema sijui one term, sijui Kasongo, sijui must go. We are here to tell you, our brothers, William Ruto and Kenya Kwanza and the broad-based government is here to stay. Kweli si kweli? Wale watu mkiwaangalia, jameni, muangalie yule mtu amekuwa kwa serikali miaka 40, sijui 50. Nimesikia ile kazi kubwa amefanya ati ni kujenga jela moja. Mtu wa kujenga jela moja Kenya mzima miaka 50, huyo anaweza kushindana na William Ruto? Yule mkabila na yeye kazi yake tu ni kuzunguka akieneza chuki na uvumi na mambo ya siasa iliyoachwa na wakati. Huyo anaweza kushindana na William Ruto? Yule mwingine mulisikia akifika hapa Eldoret na hii kelele yote, atakaa kwa gari na atalala mchana hadharani. Huyo mtu wa kulala ni wa kushindana na William Ruto? Si akikumbuka akiamka tutakuwa tukiapisha William Ruto. Waendelee kulala asiendelee? Waendelee na matusi yao, waendelee na one term zao. Sisi Eldoret na Kenya mzima tutatembea tukisema ni two na two term yetu. Ndugu zetu, hatusemi two term. Kusema tu two term is political sloganeering. We are saying two term to continue with the transformative agenda that we have set forth for the people of Kenya to transform our nation from a third world to a first world economy. Vile Papa wa Roma amewaambia jana kwa bunge la kitaifa, mliona wiki ilipita walikuja na propaganda za finance bill. Tuliwaswaga hatukuwaswaga? Tuliwaswaga hatukuwaswaga? Tuliwanyamazisha hatukuwanyamazisha? Mpaka wale washenzi ambao hawasomi tukawasomea, mawakili wao bonoko tukawafundisha sheria. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Because they are political scavengers. Mliona juzi they tried to scavenge on a pandemic ya Ebola in Congo, wakijaribu kuchochea Wakenya kwa mambo ya Ebola, wakati Rais William Ruto anajenga isolation centers za kutukinga tusipate ugonjwa wa Ebola, wale wanaingiza siasa. Hiyo ikakwama, wakakuja kwa finance bill, wakadanganya Wakenya mambo ya finance bill, tukawawekea ukweli kwa meza, hiyo wakakwama. Wakakuja June 25th, because they have no agenda, they have no plan for Kenya. They tried to scavenge on the June 25th debacle and the June 25th commemoration. Even that became a stillborn. Wakakwama. Sasa nasikia ati wanajipanga waendelee kutembea Kenya na matusi. Nataka niwaambie nikiwa Eldoret, nyinyi kabla mfikie William Ruto, nyinyi mtapitia kwangu na tutaonana na nyinyi macho kwa macho. Ati kabla wafikie nani? Kabla wafike kwa William Ruto, yule wa kulala aniangalie vizuri, atapitia kwangu na hakuna mahali ataenda. Yule mkabila wa huko kwetu, na mimi sababu najua iko jamii ya Wakikuyu hapa, nataka niwaambie sisi kama jamii hatuwezi kufuata mkabila, hatuwezi kufuata mtu wa chuki, hatuwezi kufuata mtu wa kutupiganisha na jamii zingine. Tutaungana na Wakenya wengine, wale wa kabila, yeye akae na ukabila yake, aendelee na matusi yake na sura yake mbaya, apotee, aende kwenda kabisa. Na asimjaribu William Ruto. Ati asimjaribu nani? Asimjaribu William Ruto.
Wewe mkabila, kabla ufikie William Ruto utapitia kwa KIMANI ICHUNG'WA, na nitakusiaga, nitakufagia, utapotea upotee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Yule mtu wa miaka 50 bila kazi, huyo mimi hata sina time yake. Huyo nitamwachia Mwengi Mutuse. Mutuse atafagia yeye aende akiendanga. Eldoret mwasemaje? Hebu nione tutam tutam Eldoret.